As part of awareness, it was important that we have this day here, and as a result we have delayed. Karibuni kwa Jukwaa la Usalama. Hii ni baraza la 40, the 40th forum ya Jukwaa la Usalama ambayo tulianza kitambo sana huko Mombasa tarehe 20 na tarehe 7, I think, mwezi wa 4, na tumefanya safari ya mbali, tumefika hapa. Nia ya Jukwaa la Usalama ni kushirikiana, kuelewana, kusikilizana. Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alibuni sera mpya ya bottom up economic transformation agenda ambaye yote inalenga kusikiliza wananchi, kufanya mambo kutoka chini kwenda juu, ikiwa ni maendeleo ama mambo ya demokrasia na pia mambo ya uongozi. Na unaona mambo ya security, tunataka kusikiliza wale ambao they are wearing the shoe, the ones who are at the lowest administrative unit, kutoka assistant chief to chief to OCSs. Tunataka kuwasikiliza vizuri, tuone ni njia gani tunaweza boresha mambo ya usalama na huduma katika kaunti yetu hii ya Homa Bay. Tumesikiliza wananchi kutoka kaunti zingine na maofisa kutoka kaunti zingine, na tumebuni tayari sera tofauti tofauti. Hii sio kikao ya kuongea tu, hapa tumekuja kikazi. Leo tungekuwa ofisi Nairobi, Harambee House, tukifanya mambo ya kusikiliza watu. Unapata mtu mmoja, pengine ningeita county commissioner na regional commissioner niwaulize mambo ya Homa Bay, wananiambia naandika, wanaambia kuna mahali inaitwa Sena inahitaji border patrol unit, kuna mahali inaitwa Muhuru Bay inataka strength ya, lakini ni tofauti tukikuja hapa chini tusikie assistant chief akisema hiyo maneno, kwa sababu kuna hii vile atachangia kwa njia ni tofauti kuliko kutuma county commissioner. Ni ukweli ama si ukweli? Yeah. Zamani waziri wa usalama angekuja county ni wakati ya vitisho na kutetemeka. Yeah? Na hana time, waziri hakuwa na time zamani kusikiliza mtu mdogo anaitwa assistant chief. Kazi ya waziri alikuwa anafika, anaambiwa kuna chief fulani analala kwa kazi, anachukua kofia ya chief, anafika, anapewa OCS fulani ako na anasema vuteni huyo, alafu anaongea mambo yake, ajui kama imefika ama haijafika, anapanda ndege anajiendea Nairobi. Lakini tumebadilisha mtindo, tunataka kusikilizana na kuelewana, kila mtu ni wa maana. Tunataka kuchukua maoni yako ndio ichangie kusuluhisha mambo ya usalama hapa na usalama Kenya mzima. Mngetaka namna hiyo ama hapana? Ama niseme yangu saa hii tu tumalize mkutano in 30 minutes. Yeah? Hiyo ndio mbinu mpya. Na as a result ya mbinu hiyo tumepata kusuluhisha mambo mengi. Kwa counties ambazo tumezuru tayari tumejua shida iko kona gani, na tumekubaliana na tutasikiza wengine hapa. Yeah? Juzi tulikuwa Migori wakati wa mkutano, na sijaona leo OCS, ninaona OCS wenye wamekuja hapa leo ni sharp sharp. Hakuna mchezo yenye mtu ana, kila mtu ni macho, usingizi tu kidogo kidogo, lakini hiyo ni sawa kwa sababu watu wa security wanalala saa 8 na kuamka saa 10. Hiyo ni inaeleweka. Lakini kwa mkutano wengine tulienda juzi, kuna OCS alikuwa anakubaliana na kila kitu yenye tunasema. Nikaona kuna makosa mahali fulani. Na this is may sound like a joke, but it's a serious issue. As soon as he said he's OCS ya Ntimaru, it now explained why we had problems in that area. And we have serious security problems in that area. And of course, we had to take administrative actions. The IG had to do something about it. And so, we have not come here ati tuongee tu na tutoke na tupige picha, tuonekane tulikuwa kama wadosi hapa. Tumekuja kazi. Yeah? Kuongea kwa hapa itatusaidia to improve services. Kuna OCSs wametuambia wako na polisi 10, lakini 8 wamekwisha kwa chang'aa. So imebaki yeye na constable moja. Hata akigonjeka hakuna mtu wa kumwachia responsibilities. Yeah? And we have the IG and the DIG is here, has been able to listen and make recommendations and change those places wherever we go. And we are doing this so it's not going to be one-off. We are setting the base.
So that going forward, we live here, and I will tell you, go ye and create Jukwaa la Usalama in every administrative unit penye unasimamia. Enda ufanye hivyo, kaeni pamoja, tufanye kazi na wananchi na tusikilizane vile tutasuluhisha shida. Shida nyingi sana za upande wa usalama inatoka na tu na kutofanya kazi pamoja. If we work together, it is sorted. Some of the problems we have do not need money. They need us to build trust na wananchi. Na wananchi wenyewe watajitokeza, watakanya watoto yao, wale majirani yao. Lakini sisi tukienda pale na tunaenda kujifungia, inakuwa problem. So some of those things we are able to solve today, and it's important. And to show you that it has not been just a talk shop, I'll tell you that through Jukwaa la Usalama, we expedited the process ya village elders issues. We now have a cabinet memo. I'm just waiting to present before cabinet na tujue tunapeleka wapi kwa mambo ya village elders. To show you that it's not a mere talk shop, tuliambiwa mambo ya promotion. Na, yeah, nakuja training. Promotion ya police officers. Unapata most of the police officers, mtu alikuwa anafika 50 years is still a constable. Because of Jukwaa la Usalama, a directive was already given and will be implemented by National Police Service to make sure that all police officers over 50 years who are constables are automatically promoted, unless you have serious disciplinary cases. All of them will be promoted. Tumesema pia ile directive ya kusema mtu ukishafika 55 years na uko police officer unaanza kusaidiwa kutransferiwa closer home. Yeah? Kukaribia nyumbani ndio anze kujuana na mzee wa mitaa na chief yako na mambo ya nyumbani. Si namna hiyo? Na tulikuwa Kwale na ofisa fulani. Before nifike, wakati nilifika Bungoma nikakutana yeye Bungoma tena. Akaniambia asante sana mkubwa, ile maneno tulisema IG amesha implement. Sasa kwangu mimi natoka Mount Elgon hapa ndio nimeletwa hapa Bungoma town ndio nikue weekend naenda kusalimia village elder, nijenge, alikuwa anajenga zizi ya ng'ombe, sasa anataka kuweka ng'ombe ndio akiretire it is seamless. Hakuna ile ya shock kwamba suddenly amerudi kwa community. Na vile hata tulifanya hiyo, wengine wakasema hatuendi, tunaambia wengine muende karibu na nyumbani, wanakataa. Wanakataa kabisa. Hey, tukafanya utafiti tukajua kuna mambo mengine walienda kufanya wakati walienda posting penye walienda. So ukiambia wa karibu na nyumbani ni penye yako huko ndio karibu na nyumbani. Hiyo ni for him and that is implemented as such. Tukianza hakukuwa na, tulijua, tuliambiwa na police officers mambo ya training kwamba training is, we are doing very badly. Na as a result IG amesha organize conference ya ma OCSs na nilienda kufunga one of them. I don't know kama kuna OCS kutoka hii county alikuwa pale, because they will be doing in batches. Na wengine wataenda, wengine wataenda. We want to inculcate training to National Police Service so that we get new skills even of how to handle the challenges we are facing now. Pia tulipoanza kulikuwa na assistant county commissioners wengi ambao walikuwa wanangojea kumaliza training ndio wakuwe promoted. Tulimaliza training 800 wakagraduate, wengine wakakuwa promoted na wako hapa. Kuna wengine hata washakuwa sasa DCC wanangojea tu posting. Kuna wenye wako hapa? Let me see, Homa Bay kunao, ni kama hamjafurahia ile kazi mlifanyiwa. Umekuwa DCC na wale wengine wamekuwa ACC 1, ACC what? Yaani mnataka kusema hakuna wengine hapa Homa Bay? Yeah. Yeah. Yes, yes, we have a good number of them. Asante sana. Hiyo ilifanyika namna hiyo. Tukianza jukwaa, chiefs 8,200 walikuwa na complain kwamba they have not been trained. They have never gone to any induction course. Some 10 years, some 15, some whatever. Lakini si tumefika hapo sasa? Si kuna chiefs wamekuwa trained kwa hapa? Wapi wa chiefs wenye wamekuwa trained tayari? Ya, nilisikia sauti yako vile ulikuwa unaongea, ni mtu ya training. Yeah? Yeah, we have a good number of you who have been trained. Na wale hawajakuwa trained wako wangapi hapa? Mko tayari kwenda training? Mko tayari kwenda training? Hapana. Ketini tu. Umesikia sauti yao DIG? Wakiambiwa mko tayari kwenda training, wanasema yes sir.